Naona watu wamekuja wachache leo, wanangojea miracle service, lakini leo ni ibada nzuri sana. Good News Service. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mwenzako mwambie karibu kwenye Good News Service. Nashindwa kwa sababu ikiwa unampenda huyo wako karibu tu, musalimie kwa heshima na mwambie Good News Service. Hebu mtafsirie kwa Kiswahili nione kama uko sawa. Unamwambia habari, habari njema. Kama umesema amekwambia habari mbaya badala ya habari njema, mwambie shindo kwa Kiingereza. Mwambie shindo kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Katika ibada hii ya Good News Service, our topic, naingia katika topic yetu ya leo. Nitafundisha tu, si lazima nimalize. Nitaenda tu polepole mahali itafikia, nitasimamisha, alafu tutamaliza, ndio niwe na wakati mzuri wa kuona wageni. Bwana Yesu asifiwe, na nitashukuru. Kwa hivyo our topic today is resisting. Our topic today is resisting the resistance. Resisting the resistance. Nataka usikilize vizuri kabisa. Resisting the resistance. Nataka nione kama tunafahamu Kiingereza kidogo, alafu tutasonga mbele. Hebu mwambie mwenzako resisting the resistance. Mwambie kwa sauti nzuri tu, resisting the resistance. Bwana Yesu asifiwe. Unajua resisting ni nini kwa Kiswahili? Resisting ni kufanya nini? Ni hali ya kufanya vita. Listen. Resisting ni hali ya kufanya vita ili usishindwe na jambo fulani. For example, unaweza kuwa unapita kwa barabara na unaona gari inakuja, unajaribu kuwepa left right, ukiangalia mahali pa kujificha isikukanyange. Kwa hiyo unajaribu kuwepa kukanyangwa na ile gari. So kwa Kiingereza tunasema you are resisting. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ile kuwepa kitu kisifanyike kwako, ile kuzuia kitu kisifanyike kwako, ndio inaitwa resistance. Unafanya vita baina ya kitu chochote kiovu kisifanyike kwako. Now, what is now resistance? Wakati umeona gari inakuja kwa barabara inataka kukanyanga, unajaribu kuwepa, unang'ang'ana. Kwa nini? Nayo ile gari inajaribu ikukanyange, lakini wewe unajaribu kuwepa. So resistance ni ile kitu inakuzuia usiweze kufaulu kuwepa katika ile ajali. Now listen this. Nataka tuende pamoja tafadhali. Nisikilize sasa. Mtu yeyote aliyejipata amekanyaga juu ya mchanga na alitoka kwenye mchanga, listen, akajipata hapa duniani, awe ako na jicho moja au mbili, listen, awe ni kiwete au sio kiwete, listen, awe ako na sikio ama hana, mtu yeyote anaitwa binadamu hapa duniani na anajulikana ako nje ya Kenya, ako pengine Afrika ama beyond, ama katika continent zingine. Listen, ukijaribu kuitanishwa na yule alikuleta duniani ambapo anaitwa Mungu, ukijaribu kuitanishwa na Mungu, kuna kujana na kitu kinaitwa Pingamizi. Halo, resistance, kitu ambacho kinakuzuia kukaa na huyo Mungu. Listen carefully, children of God. Kama tuko pamoja, jisalimie na mikono miwili, jisalimie. Ni vizuri kujisalimia, maana kuna wengine tangu asubuhi hujasalimiwa na mtu, hata Asha wa hapa hajakusalimia. Na kama umesalimiwa na Asha tangu uingie hapa, inua mkono. Asante. Wale hamjasalimiwa, next time make sure umejua Asha na hata wewe unamsalimia. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ulize, mtu yoyote ako hapa duniani akijaribu kuitanishwa na Mungu wa kweli, lazima kuje na kile kinaitwa pingamizi, na hiyo pingamizi ndio inaitwa resistance. Now listen this. Hakuna yeyote, hata Yesu mwenyewe alikanyaga dunia akakosa kupata kitu kinaitwa vizuizi ama pingamizi. All the time kumekuwa na hiyo vita. Now listen, kile kinakuwa kigumu sana, listen, ni wewe unaitanishwa na Mungu na kuna yale mambo Mungu anataka utende duniani kwa ajili ya kuleta watu katika ufalme wake. Lakini listen this, wakati unataka kufanya vile sauti ya Mungu inakuelekeza na neno la manabii, mitume pamoja na Yesu Kristo, sikiliza, huwa kunainuka pingamizi kali sana. Ukisoma Biblia, kuna watumishi wa Mungu waling'ang'ana sana kuleta sauti ya Mungu duniani. Walipata vizuizi, walipata vizuizi sana, pingamizi, sio kutoka kwa watu wao pekee. Watu wa kwao waliweza kukataa. Sikiliza, vijiji vikakataa. Sikiliza, nchi ikakataa. Sikiliza, serikali ikakataa. Sikiliza, viongozi wao wakakataa. Lakini kinachonipa motisha, gusa mtu mwambie motisha. Kinachonipa motisha ni kwamba vile waliendelea kusimama na Mungu, listen, vile waliendelea kusimama na Mungu bila kumwacha, listen, bila kumwacha, listen carefully, bila kumwacha, Mungu alikuwa anafungua malango makubwa. Mahali walionekana hakuna njia, njia ikapatikana. Mahali palionekana hakuna njia ya kuendelea kutii Mungu, njia ikapatikana. Kama tuko pamoja, nipatie high five. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka sasa tuingie katika maandiko. Nataka tuingie katika maandiko na Mungu atashika. Na mimi umeniwekea pete. Pigia Yesu makofi mazuri. Na listen, nataka nianze somewhere sasa. Katika Biblia kulikuwa na mhubiri. Listen, twende pamoja. Naenda tu katika hali ya kuandika. Nataka kwanza unisikilize. Katika Biblia kulikuwa na mhubiri, na huyo mhubiri jina lake ilikuwa ni Ezra. Ezra was a preacher. Ezra was a preacher. Na huyu mhubiri, maandiko inasema tabia moja. Uza mtu mwambie tabia. Mwambie sio yako ya mhubiri huyu Ezra. Asione umemtusi ukiwa kanisani. Na listen, tabia ya mhubiri kwa jina Ezra, maandiko inasema alikuwa ni mtu, listen, ni mtu wa kitu kinaitwa determination. Determination kwa Kiswahili ni kujitolea. Mhubiri wa kujitolea, kuwe pingamizi au hakuna, alikuwa anajitolea vilivyo. Maandiko inasema alikuwa amezama zaidi, ameenda deeper, ndani zaidi kujua sheria za Mungu. Kwa hiyo tukitaja katika Old Testament watu ambao walipata, listen, walipata
Na siku moja washirika wao, siku moja wafuasi wao wa mhubiri ambaye anaitwa Ezra, siku moja
Wakakamatwa. Maandiko inasema hivyo.
wakakamatwa, wakawekwa, sikiliza, wakafungiwa.
Ikawa hawana uhuru wa kuendeleza sauti ya Bwana.
Listen this. Wafuasi wa Ezra, listen.
Leta
Listen this.
Siku moja wakafungiwa wote, ile tunaita exile, wakaingia Babylon. Hawana ruhusa yoyote ya kuhubiri, hawana ruhusa yoyote ya kusikia sauti ya Mungu, hawana ruhusa yoyote ya kuabudu. Maandiko yanasema nini?
Siku moja tu, listen. Siku moja
Mungu akafungua njia.
yule alikuwa ametawala Babylon, listen carefully. Yule alikuwa ametawala Babylon,
And this is mystery, this is a miracle.
siku moja tu akaamuka, listen.
Akamuita mhubiri anaitwa Ezra, njoo, njoo, nataka mrudi kwenu nyumbani.
Listen this. Siku moja mtawala wa Babylon akamwita mhubiri Ezra, njoo.
Tusemezane, nataka mrudi kwenu nyumbani Yerusalemu, nataka mrudi.
Ezra akamwambia mfalme, na mkono wa Mungu Baba uko juu yetu.
Maana kutoka Babylon kwenda Yerusalemu, maandiko inasema katikati ya hiyo njia kulikuwa na magaidi, watu wa kuteka watu nyara na kuwaua. Kwa hivyo ukienda bila serikali yoyote inakulinda, ilikuwa tu ni second, unauawa, unaisha.
Sikiliza,
Mfalme akiwaambia waende Yerusalemu, maandiko inasema akawapa dhahabu, silva pia na mali zinginezo za kwenda Yerusalemu, za kwenda kutengeneza kanisa la Bwana. Now listen this carefully. Cha ajabu ni kwamba Ezra alimwambia mfalme kitu kimoja: hatuhitaji ulinzi wowote, hatuhitaji kulindwa kwa njia, mkono wa Bwana uko juu yetu. Lakini wakati walikuwa wanataka kuanza safari,
wakati tu walikuwa wanataka kuanza safari hivi,
Ezra akapatwa na uoga, tunaweza kufa, tunaweza kufa, tunaweza kufa. Niende kwa mfalme nimwambie atupe farasi na kikosi tulinde kwa njia au tuende. Akafikiria jambo moja, kumbe nilikuwa nimemwambia mfalme mkono wa Mungu uko juu yangu, basi nikirudi nimwambie atupatie jeshi itusindikize, nitakuwa nimemweka Mungu chini. Kwa hiyo afadhali hata tukufe kwa barabara. Maandiko inasema
wakaanza safari ya kutoka Babylon wakielekea Yerusalemu. Maandiko inasema hakuna, sikiliza, hakuna chochote
kiliweza kuwafika katika njia. Walipita salama mpaka Yerusalemu na wakafika vizuri wakiwa na dhahabu zao na silva zile walikuwa watumie kujenga hekalu katika Yerusalemu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen,
Kuna kitu nataka kutaja. Kuna wakati Ezra aliingiwa na uoga, aliwaambia wafuasi wake,
hatutatoka hivi hivi. We cannot start our journey like that. Lazima tufanye kitu kimoja.
akawaambia tuchukue muda kidogo tu tuingie kwa maombi, prayer and fasting.
Maandiko inasema wakaomba,
Baada ya kuomba, they became the time.
na hakuna, sikiliza, inaonekana watu wote walikuwa wanateka watu nyara wakitoka Babylon wakielekea Yerusalemu. Sikiliza, inaonekana
Power of prayer. Listen this. Listen this. Gusa mwenzako mwambie determination. Hata kama hujui Kiingereza, mwambie tu deter. Mwambie tu vizuri determination. Wacha tugeuze lugha kidogo, mwambie kujitolea.
Sikiliza, mwambie tu kujitolea.
And I like this. Hata kama Ezra walikuwa katika mahekalu, they did not stop worshiping their God. Na mimi nataka sasa tukiingia ndani sasa katika sermon yetu ya leo, resisting the resistance. Listen, utaelewa kitu kimoja.
Kile kitu, listen, kile kitu huwa kinakukamata miguu pengine, kinakukamata akili pengine, kinakukamata mikono pengine. Listen, the more, listen this, the more unajileta karibu na Bwana, the more unajileta karibu na kutii neno la Bwana,
Listen this.
kile huwa kinakaa ni kama pazia, ni kama ukuta, ni kama kinakuletea, listen, kinakuletea upofu,
Huwezi ukaona vitu vya Mungu. Listen.
Kinafika mahali
Kinakuzuia, kinakuzuia.
but because you are determined, you are devoted,
Inafika mahali ninasema nibishi, wacha nimpishe apite. Wacha tumpishe huyu apite. Listen. Ilifika mahali mfalme wa Babiloni akasema, wacha tuwapishe wana wa Israeli na Ezra watoke huko Babiloni warudi Yerusalemu. Listen, I know, listen, I know watu wakati umeanza safari ya wokovu, kuna vitu kule nyuma iwa huwa vinakwambia njoo, hatujakuachilia. Listen, kuna mawazo katika akili
huwa yanakuambia njoo, hatujakupa nafasi. Listen, kuna sauti za watu kule kwenye boma unakotoka huwa zinakuambia njoo, hatakuachilia kwa kuabudu Yesu.
Listen this. Sana sana hizi kanisa za roho ukienda ni kama umekuwa devil worship.
Kuna watu kule ulikuwa unafanya kazi kabla uanze safari ya kiroho, bado listen, kila mara ukitoka kanisani ukirudi kwao watakuambia I know.
Hatujakuachilia bado utarudi. Kuna mshirika tu kwa hapa nilikutana tu na pastor wake akaniambia, I know, ninajua huyo ni wangu, hawezi kubali mambo na roho, kwetu ni utaratibu. Nami nikamwambia, if I am a true preacher of God, hawezi kulia.
Now listen this now. Ikiwa, listen, ikiwa kuna resistance yoyote, huwa unakaa chini,
Unahisi ni kama inakuvuruta nyuma na wokovu. Leo tukimaliza ibada, must release you. Listen.
Ikiwa wakati umeamua, listen this, wakati tumeamua ni lazima nitembee na uwepo wa Bwana, ni lazima nitembee na malaika wa Yesu Kristo, lazima nitembee na jeshi la mbinguni.
Wajua kuna kitu Kitu kingine inakuja inakwambia, you know what, tulikuwa marafiki, wachana na hiyo kiherehere.
But I tell you, at the end of the day, the resistance you are facing
must submit. Sikiliza,
chochote huwa kinakuwekea pazia. Unajaribu kupita na left, inakuzuia. Unajaribu kupita na kichwa, inakuzuia. Unajaribu kupita na miguu, inakuzuia. I tell you today, in the name of Jesus, it must fall down and you must get away out of it.
Unajua siku moja nilihubiria mzee mwingine katika Crusade. Alikuwa anashindwa kuachana na pombe. Ni pili, nilikuwa nahubiri topic inaitwa Knockout Plus.
Katika Rabu katika Bosaya. Now listen, na nikahubiri nikasema, if you are here na unasumbuka na pombe, liwe liwalo today. Nikasema hivyo tu kwa crusade. I need to release away a knockout plus power. Nikasema kila mtu ainue mkono. Nikasema one knockout plus power. Na mara ya tatu mzee hakujifahamu. And that was the end of the story of being a drunkard. Ikaisha. Listen, you are here. Kuna uwezekano, kuna mambo yamekujengea kanyumba, kuna ukuta, kuna pasia. Unapoangalia Yesu mbinguni, unavyotamani vitu vya mbinguni, unaposoma Colossians 3 inakwambia tazama the things from above, lakini inakuwekea pasia. Wakati nasema shout determination, it can be the end of those things. Nataka to practice hiyo. Hebu sema determination. Mwambie mwenzako determination. Mwambie vizuri, mwambie determination. Kujitolea. Nataka ushout mara tatu determination. Na hesabu moja 3, alafu una shout determination, determination, determination. Haya, mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Can I see with your hands if you are facing determination? May the power of the living God in the mighty name of Jesus, the power of determination, may it release you now in the name of Jesus. You cannot be hooked. Listen, as we move on, listen this. Do you know kuna nyakati, listen this, kuna nyakati unasema ni Mungu na ni Mungu, acha niendelee, but you don't make it. Kuna wakati unahisi jealous sana, watu wengine wanaendelea na Yesu, but you are there, you are there hopeless. You are there, you don't know what next. But I tell you, if there is power in heaven, there is power in the man of God. And if there is power in the man of God, there is power to the children of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to the book of Ezra. Nataka tuende pale. Gusa mtu mwambie Ezra. Wachana na wale wanasema Ezra. Sema Ezra. Pigia Yesu makofi mazuri. Ezra chapter 4. Tuanzie pale tu. Ezra 4:24. My leader, you must be walking with me. Ezra 4:24. Tuende pale. Kama umefika pale nisalimie kwa mkono tu juu. Au mena happy. Kakuta, if you don't wash me, then leta kitambaa. Ezra 4:24. Ezra 4:24. Tusomee pale wakati wapo chini.
Ezra 4:24.
Yes.
Work on the temple had been stopped and had remained at a standstill until the second year of reign of Darius, Emperor of Persia.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona pale 24 maandiko inasema na kazi ya Mungu ilikuwa imesimama mpaka mwaka wa pili uliotawaliwa na mfalme Darius, king of Persia. Now listen, the work of God had stopped. The work of God had stopped until the second year, until the second year of King Darius. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nataka tuende pamoja. Ezra 4:24 inasema kazi ya Mungu ilikuwa imesimama pale Yerusalemu mpaka mwaka wa pili wa utawala wa mfalme Darius. Hata kama hujui kutamka majina, tamka tu Darius. Benjamin amesema Darius. Good. Amesema Darius vizuri. Unajua ukiambia vijana waseme Darius, wanasema Darius. Lakini amesema vizuri, tupigie makofi mazuri. The work of God had stopped until the second year of King Darius. Listen. Nataka uone hili. Nataka nikuelezee alafu niandike pale chini. Listen. Mungu alikuwa ametoa amri. Listen vizuri. Mungu alikuwa ametoa amri kupitia kwa manabii ajengewe kazi kanisa, the temple pale Yerusalemu. Halo? Mungu alikuwa ametoa sheria, ametoa amri ajengewe hekalu lake pale Yerusalemu. Waliposikiliza vizuri, walipoweka foundation, walipoweka misingi peke yake, walipoweka misingi tu peke yake, listen, wakiendelea kukaja resistance. Halo? Kukaja resistance. Resistance ilikuja namna gani? Walikatazwa kujenga. Listen, walikatazwa kujenga, walikatazwa kuendeleza kazi ya Mungu. And I want you to listen carefully. Hata wewe wakati umeamua I need to stand with God, wakati umeamua nataka kusimama na Mungu na niwe na nguvu zake na niendelee kufanya kazi yake, kuna kile sasa shetani anapanga mpangilio mzuri, anasema iwe liwalo nalo, I must stop Shadrach from praying. Kuna vitu zinakujanga hivyo, kuna vitu zinakujanga hivyo. Joel, you must be moderating so that we move smoothly. Now listen this. Wakati umesema nao lazima nianze safari ya Mungu, kuna kile kitu kinakujanga kwako, ni kama kinabeba sauti fulani, ni kama kinabeba uwezo fulani, inakwambia wewe umeamua kuwa ukienda ombi, must stop you. Wewe umeamua kuwa mtu wa kesha, I must stop you. Umeamua kuwa mtu wa kufundisha neno na kuifuata, I must stop you. Kuna yale mambo yanakujanga, ni mambo hayakuanza sasa, ni mambo hayaanzi sasa, ilianza nyakati zile. Ezra alikuwa mhubiri, wanataka Mungu amesema jengeni hekalu hapa Yerusalemu tena kubwa, but someone was resisting. Serikali somewhere ilikataa. Now listen this carefully. Listen this carefully.
Kuna uwezekano ukivuka mwaka ulisema kwa moyo wako, liwe liwalo, mwaka huu nitasadiki, nitasimama na nitatembea na Bwana Yesu Kristo.
Lakini kidogo kidogo kukaja pingamishi, ukajipata unatulia nyumbani, ukajipata hauna haja na kuomba, ukajipata ume lose hope, mambo imekwenda furaha senge mnenge, yani furaha, kila kitu imesambaratika. Unajaribu kuinua mkono uende katika hekalu kuomba, no way. Unajaribu kuwaza uwaze neno la Mungu, no way. Wakati unafikiria Ezra chapter 4 inasema nini, 24, hata haiko kwa akili. Kinachokuja kwako ni uzito wa mambo
Yanayokuzuia.
usiendelee na wokovu. Can I tell you one thing? Kuna mzee wale ambao wanajua Kiambu, nilimhubiria akasema mimi sasa I must be serious. Nilimaliza crusade Saturday, lakini that is Sunday early in the morning, listen, Bibi yake akatoka safari, akamwambia Monday naenda mahali, lazima Sunday tushinde pamoja. Ile furaha ya bibi na mume. Mzee akainua simu akaniambia, you know what, mchungaji, you threatened me that if I don't attend it is not going to be well. Uliniambia kwamba nisipokuja Jumapili haitakwenda mzuri kwangu. Na sasa ni Jumapili, bibi yangu amekuja tu na wiki nyingine anaenda USA. Nitafanya nini mchungaji? Nikamwambia, spirit man, uko katika roho, wacha tuzungumze. Utatii Mungu ama utatii bibi? Nikamuuliza, mbinguni kutakuwa na bibi yako ama kutakuwa watu wa Mungu? Nikamwambia, right now usiongee na bibi yako, kuja kanisani ukikimbia. Na akaja akikimbia, akafika akalala kifudifudi, akaomba sana, akamaliza akaniambia, you know what apostle, liwe liwalo, I must walk with Jesus. Lakini sisi Wakristo wa leo, watu wanakutembelea Sunday, you are nowhere to be found. Listen, na mambo yanaanza kutendekea hapa na hapa. Listen now, there is power in the seat of the Lord. There is power in the blood of Jesus, and there is a way in the name of Jesus. Kama tuko pamoja, inua mkono wako juu. Shout hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uandike hii ili tuende pamoja. The people of the land, the people of the land discouraged the people of God from building the Jerusalem temple, from building the people of the land discouraged the people of God from building the Jerusalem temple. Listen this. Watu waliokuwa wanakaa karibu na mahali kanisa ilikuwa ijengwe, listen, waliweza kuwaambia watu, basi sioni mkijenga hii hekalu. So wakazi wa pale wakasema tu sioni mkijenga hii hekalu. Ni kama uokoke na mtu akuambie sioni ukimanage wokovu. Listen. So the people of the land discouraged the people of God from building the temple. Ruth, mtu mmoja afute pale. Ruth, chap chap. Now listen. Nataka tusomewe Ezra 4, 4 and 5. Ezra 4, 4 and 5. Fanya haraka Ruth. Ezra 4, 4 and 5. Tusome pale sister. Tunaenda tu pole pole. Nataka ushike uone. Ezra 4, 4 and 5. Ezra 4, 4 and 5. Ezra 4, 4 and 5. Aya, sister tusomee. Ezra 4, 4 and 5.
Ezra 4:4.
Yes.
Then the people who had been living in the land tried to discourage and frighten the Jews and keep them from building. 5.
Yes.
They also bribed Persian government officials to work against them. They kept on doing this throughout the reign of Cyrus and into the reign of Darius.
Bribe the king of Persia. Nataka uone pale. Jews, watu wa Mungu walipoamua kujenga hekalu la Bwana, pahali pa kutoa sadaka zao, pahali pa kukutana na kuabudu, pahali pa Mungu kukutana na wao, watu wa hiyo area wakachukua pesa zao wakazichanga, wakaenda kwa mfalme wa Persia, wakamwambia, hii ndio kitu kidogo tumetoa, hatutaki hiyo kanisa ijengwe.
Listen this, nataka twende pamoja. Nataka twende pamoja ndiposa uweze kuona. Nataka twende pamoja ndiposa uweze kuona. Maandiko inasema katika kitabu cha Ezra 4:4-5. Watu wakakusanyika, wakamwendea mfalme wa Persia, wakamwambia, you know what? Hatutaki hiyo kanisa ijengwe. Listen, ni kama hii kanisa. Ile uwepo yuko hapa, si kama pale unakaa kwa plot. Hapa nikiwa niko ama siko, there is power. Why? Is a place of God. Hello? Listen. Unajua mimi nimehubiri mahali tofauti tofauti. Na mahali popote kanisa yoyote niliyokanyaga nikahubiri, mtu akisimama huwa anasema there is power. Listen, hapa kuna nguvu. Ukiongea kwa plot na hapa ni tofauti. You know that? Maana hiyo plot utahama uende kwingine, lakini hapa it is a place of God. This is a place where you can shout and nobody will ask you. Enda pale sokoni ushout, watu wowote watakuja, nini mbaya? Lakini hapa you can shout Jesus and nobody will ask you. Simpigie Yesu makofi mazuri. Enda pale tu sokoni useme Jesus Nazareth, utashikwa. Lakini hapa hata nikisema hivyo niko na freedom because it's a place of God. Benjamin, ile tuku yako unawekanga ngoma vizuri sana. Listen, hiyo tuktuk unaweza kaa ununue gari, ukaeka ununue zingine, lakini ile tuktuk inaweza ikaisha nyakati zake za kusafiri na utupe. Lakini listen, the place of God has power. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi kuna kitu kimoja watu wa hiyo area walijua. Walijua watu wakijenga Jerusalem temple, wakijenga kanisa la Bwana Jerusalem, walijua kitu kimoja: Mungu wao atashuka kwa nguvu na watawale, and nobody will win them. Lakini kuna swali najiuliza, kwa nini waliogopa hawa watu wasijenge hekalu? Why did they fear? Kwa nini waliogopa? Ati waliposikia ni Jews, ni watu wa Mungu sasa wanajenga Jerusalem temple, wakapatwa na wasiwasi. Watu wengine wenye pesa, listen, unajua pesa ambayo inapewa mfalme wa Persia ili msijenge kanisa si pesa kidogo. Inaonyesha kwamba walikuwa matajiri waliotajirika, tunaweza sema tajiri tajiri, yani walikuwa na pesa tu. Wakamwambia sasa, mfalme, pesa yako ndio hii, hatutaki chochote kijengwe Yerusalemu. Lakini maandiko yanasema, listen this, bribe zao, pesa zao, vile walipatia mfalme. As you move on, you know that was resistance. Ilikuwa ni pingamizi, ilikuwa ni nguvu ya kuzuia. Listen, ilikuwa ni nguvu ya kuzuia. But finally, listen, as we continue, listen. Sikiliza, bribe ilipoteza nguvu. Pesa walizokusanya wakampatia mfalme wa Persia ilifika mahali zikapoteza nguvu. Listen, listen this. Kuna uwezekano ulipokea injili ya kweli, ukaacha vikao viovu vya nyumbani. Siku hizi wanakaa nyumbani wakisema utaangamia, lakini badala ya uangamie, your power, listen, your power will flourish, not twice, not that, but more than 10 times. I see some people here in the realm of spirit. You are ready. There is power that is coming to make you rise in the mighty Kangirata Yuta Makuvarihandiriba. There is nothing that can stop God. Listen.
Zile pesa walikusanya zote wakampatia mfalme, asikufanya chochote kwa maisha yao, asikuleta uwezo wote, lakini zote
Zilimalizwa na nguvu za Mungu. If you are together, pigia Yesu makofi matatu. Wangapi wako na furaha leo? Raise up your hands. If you are happy, raise up your hands. Nataka useme unstoppable God. Hata kama hujui Kiingereza jifundishe unstoppable God. Now listen, child of God. Listen, mimi ni kijana mdogo mwenye kichwa kubwa, lakini kilicho ndani yangu ni Mungu. I am just a face of Lord. Ikiwa tuko pamoja, mkono wa Mungu juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Listen, can I tell you one thing? Chochote huwa kinakuondoa hapa na umesimama na Mungu wa kweli na unaenda mbinguni. As you finish this service, listen, it will be smashed to zero level. Hiyo Kiingereza ni kama ni kubwa sana,
yani itasambaratika, iharibike, na programu hiyo yote inayokutoa kwa Mwenyezi Mungu hapa tu ovyo ovyo itafyekwa na moto
akaishe. Unajua kuna badi bashanda kakufa liandi. Kuna tugonjwa tungine tunaibukanga. Unajua kuna tugonjwa tunatokanga Sundays. Tunakuzuia kukuja kanisa. But I tell you, I'm a man of God. Tuna tule tugonjwa na tuvichwa vichwa tu tuende. Gusa mtu mwambie tuende tu, tuende. Gusa mtu mwambie tuende tu. Kuna tule tuende, unaamka tu asubuhi na ni Jumapili. Ati unataka kwenda ibada, unasikia headache ina communicate, inakwambia uende ibada. You must stay here. But I tell you in the name of God, those kind of sickness, those kind of attacks, na kujanga Jumapili, they resist you from moving on, but they must end in the mighty name of Jesus.
Can you listen this?
Ati tu ikifika Jumapili, Monday uko na fare ya kwenda kazini, Tuesday uko na fare ya kwenda kusalimia rafiki, Wednesday uko na pesa ya kuweka birthday, lakini Jumapili asubuhi hauna fare. Listen, that kind of attack must end today if I am a man of God. If we are together, raise up your hands. Shout determination.
Shout determination. Shout determination.
Listen. Siku moja nikawa nilimwambia my son Benjamin, lepa dakoka dimashande kadio damashika, listen this. Nikimwambia kwamba kila mara nikiongea na Mungu ananiambia kwamba the people ambao wanaleta pale hauna mahali pa kuweka. Nikielezea Benjamin ananiambia na laki vile iko kubwa. Mimi nainua mikono naanza kulilia Mungu, namwambia mapenzi yako yatimie. Look at the character, tabia ya Ezra. Hata kama alikuwa kifungo Babylon ambapo sio kwao,
alijua kilio chake ni ajenge kanisa la Mungu Yerusalemu. But one day
waliokataza kujenga walimpa dhahabu na fedha na kumwambia go home with your work of God. But I tell you, kama kuna kamiti inakaanga chini kukuondoa katika hii safari ya Mungu, listen, iwe ni kwenu, iwe ni sokoni, iwe ni wapi, listen, sauti zao, nataka uinue mkono, chochote, sauti zao zile huwa zinaachiliwa kwenye anga,
they must get destroyed in order to go. My God, my Father, kila sauti inayonena kwako inakuondoa kwa wokovu. In the name of Jesus, fresh fire.
Determination. Determination. Inaweza kuwa aje, listen. Inaweza kuwa aje hautafika mbinguni kwa sababu ya tuvisauti tudogodogo tu tuna resist pale nyumbani, tuna resist sokoni. Pengine unaambiwa tu unaenda kanisa ya mapepo.
There is power in the heart of God, and that one must be the end in the name of Jesus.
Sikalio sikale badia odama sikale gahandarus. Now listen, nataka tusomewe somewhere. Another reader must stand up. Kama yule anahudumiwa kwa Mungu, another reader must produce. Vila tu rabi kabi hanga masaya. Veshe reto lipa hapo katili. Now listen, maandiko inasema for 16 years the temple had stopped. Ni ajabu sana. Kulingana na historia, listen this.
Kulingana na historia, miaka 16.
Now listen.
Kulingana na historia, miaka 16 iliisha
bila hiyo kanisa kuguswa. Ilijengwa foundation na ikakaa miaka 16 bila kujengwa, bila mtu kuishughulikia. Maana walioweza kuijenga walikuwa katika kifungo kule Babylon.
Miaka 16 tu, miaka 16 haijajengwa,
inakaa tu ile tunaita desolate, yani inaendelea kukaa. Yani mtu yeyote angepita pale angeona walishindwa kujenga. Ni kama mimi najua kuna siku nilikuwa nakaa hapa na nimeweka mabati moja, watu wanapita wakinicheka. But that did not make me quit from the voice of the Lord.
Now listen, miaka 16 chochote
bila kufanyika. Can I tell you one thing? Listen this. Can I tell you one thing? Kuna uwezekano mume wako amekaa kwa pombe miaka 16, but there is a day of the Lord.
Kuna uwezekano msichana wako atapokea nguvu za Mungu na kukaa ardhini miaka 16. But I tell you, the time is right. Wakati, listen this, wakati umefika
that the temple of the Lord in your soul has come. You only need to believe. You only need to trust the power of the Lord. You only decide that I am walking with God. That's only thing you should decide.
For I know, listen, for I know there is nothing impossible. Hakuna kitu
Mungu hawezi akatenda. But God requires people of determination. Watu waliojitolea. Yaani, tupate wapi mtu anasema hata kama nimekaa nikiteswa na ugonjwa miaka 16, the temple of the Lord, the temple of healing, Kanditu Ramashana, listen this, the temple of healing, the temple of healing has come to me. Listen, in hiyo year eti unazungukana na pressure. I need your belief. Listen, I need your belief that even if doctors have said there is another power that can save. Listen, you are here,
Intercede, you are intercessor.
Even if people have said uko na kiburi, one word, listen, you are here, things have gone apart. Things are fallen apart. Listen, you can believe one word of the Almighty God that things can change. And I tell you, if there is two God, things can change forever. If there is God, things can change forever. If you are together, pigia Yesu makofi matatu.
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
Siku moja,
Shout hallelujah ndio nikwambie kitu fulani.
ukijua ni masaa, sikiliza, usiangalie watch ndio tuwe pamoja. Ukiangalia watch itakutatiza. Ukiangalia time itakuwa resistance. Ukiangalia time itakuwa resistance.
Focus. Gusa mwenzako mwambie focus. Wachana na huyo ako na kiburi. Mwambie mtu focus. Mwambie mtu na nguvu zako focus.
Hata kama ni bibi yako au your girlfriend, mwambie tu hivyo.
Mwambie focus.
Hata kama ni adui wako,
Mwambie focus. Shout hallelujah.
nani akaani kwa mfalme ambapo kuna kila kitu akasema thank you? Kila mtu yeyote akakaa kwa mfalme huwa anasema thank you, maana kwa mfalme huwa kunapatikana kila kitu. If you know you are in Jesus, can I see with your heart? Aya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, aya, fanya hivi mara tatu.
Wa, wa, wa. Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi wako na furaha? Sawa sawa, jipige hapa tu kama uko na furaha. Jipige tu. Asante. Hata wewe jiambie asante. Jiambie tu asante. Thank you. Nani hajui kujiambia asante? Jiambie tu asante. Piga Yesu makofi mazuri.
Na maandiko inasema for 16 years
The temple had stopped. Can I tell you one thing? Kuna uwezekano kutoka hii kanisa ukaenda na ukarudi. Sasa umerudi, umekwama kwa makwama. Yani nowhere you are going now. You are believing the Lord and you are going to heaven in the name of Jesus. If you are together, shout amen. You know wale ambao wanajua Kamau, Kamau was here. Kamau amenipigia simu na kuniambia, you know what? Nilitoka msituni nikaenda somewhere kufanya kazi. But ile nguvu alihisi hapa hajawahi kutana naye. Akaniambia tu ningependa kupata na siku moja. Nikuje tu niingie kanisa hata kama huko, niingie na niseme
my father is Daniel the apostle.
na niende tu ili nisikie roho yangu imeridhika, yani imeridhika. Tusomewe Ezra 5:1. Ezra 5:1. Mtu anayekuja hapa awe ni mtu wa haraka. Lepa. Ezra 5:1. Ile our Bible reader anauliziwa. Someone should take over immediately. Ezra 5:1. Ezra 5:1. Repepepe shamba dadadabus. Ezra 5:1. Ezra 5:1. Aya, tusomewe Ezra 5:1.
Then the prophet Haggai the prophet and Zechariah the son of Iddo prophesied unto the Jews that were in Judah and Jerusalem in the name of the God of Israel, even unto them.
Bwana Yesu asifiwe. Ezra 5:1 tunamwona nabii anaitwa Haggai.
na nabii mwingine anaitwa Zakaria. Gusa mtu mwambie nabii Hagai. Gusa mtu mwambie nabii Hagai na nabii Zakaria. If I see you are not happy, I must question myself. Nabii, nikisema nabii unajaza nabii, nabii. Kuna watu wameshika vizuri pande hii, nabii, nabii, nabii. Pande hii mbili waseme Zakaria na hii waseme Hagai. Nabii, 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 nabii. Sasa, now I love my God and I love God. Kumbe kuna kitu cha ajabu. Listen, na wewe mtu wa Mtituni na Machakos, kuna uwezekano nafsi yako, listen, kuna uwezekano nafsi yako
Haikupenda Mungu kiasi unachopenda. Kuna vitu vilikuwa vinakuzuia kuwa na moyo wa kupenda Mungu.
Lakini Mungu akiwa juu mbinguni akaona Mtituni, hapo Mtituni karibu na market, kuna shamba iko pale, isiwekwe shule pale, isiwekwe restaurant. Wacha nitume mtumishi wangu, sijui nimuite apostle, nimuite prophet ama nimuite nani, lakini kile ninachojua is my servant. Hello,
Aende pale atoe unabii na wale niliyotaka waingie mbinguni katika mji wa Machakos na wale wanaozunguka
wasikie kwamba there is something more. Maandiko inasema kukawa na nabii Hagai, nabii Zakaria, wakaja kutabiri, wakatabiri, wakanena kuhusu lile watoto wa Mungu na kuhusu ujenzi wa hekalu la Bwana pale Yerusalemu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusomewe 5 verse 2.
Verse 2.
Yes.
Then rose up Zerubbabel, the son of Shealtiel, and Jeshua, the son of Jozadak, and began to build the house of God which is at Jerusalem. And with them were the prophet of God helping them.
Nataka kufanya summary. Naenda kusoma. Nabii Hagai akaja kwao akawaambia, Mungu anasema na nyinyi, mkiweka ujenzi wa hekalu langu pale Yerusalemu, mstari wa mbele, nitawabariki. Huo ni unabii. Naenda kusoma kwa kwingine, angalia pale. Mungu, nabii Hagai alikuwa na wito wa Mungu na sauti ya Mungu ikaja kwake, akawaambia, enyi watoto, enyi Jews, enyi watoto wa Mungu, mkiweka ujenzi, listen, mkifanya ujenzi wa kanisa yangu Yerusalemu, mstari wa mbele, nitawabariki. So walikuwa wabarikiwe wakijenga hekalu. Listen, maandiko inasema wakachukua unabii na mikono miwili. Listen, ni kama leo vile huwa ninakwambia kwamba, and I can say today that ukiweka, sikiliza, maadili yako na tabia zako ziwe kama Mungu, zifuate vile Mungu anasema. Ukiziweka mstari mbele, listen, if you be a worshiper of God and a true worshiper of God, listen, the Lord will bless you. Listen, mimi nasema kama mtume wa Mungu na nabii vile vile, ikiwa utaona nafsi yako ikae kwa Bwana, Usiondoe dhambi katika maisha yako na usimame na Mungu. Listen, the Lord will bless you. I speak as a man of God. The Lord will bless you. Basi Hagai akaja akawaambia, mkiweka mstari wa mbele kujenga ile hekalu, the Lord will bless you. How many are with me? Wave at me. Shout amen. Shout mara tatu amen. Ukishout amen, usishout amen, amen, amen. No. Hiyo ni ya watu hawajui Mungu. You must shout with confidence. Hata kama hutoi sauti, unaweza kusema amen, amen, amen. Ama ukaweza kusema kwa nguvu amen, amen, amen. Can I hear 1, 2, 3? Jipigie makofi mazuri, umefanya vyema. Na ulise, maandiko inasema wakaambiwa, mkiweka ujenzi wa hekalu mstari wa mbele nitawabariki. Listen, you know some of us, like me, ukiangalia akili yangu is very sober, iko sawa. Listen, kuna watu walipuuza neno la Mungu na wengine wao wakaingia kwa vita, wakagongwa vichwa, wakapoteza akili. But I tell you, if you obey the Lord, listen, if you obey the Lord, listen, the power that will come upon you, listen, will be more, listen, nanena hii katika roho, will be more, listen, than that of Peter in the book of Acts. Hiyo hamjapata vizuri. If you obey, you say no to sin and you live the life that God wants, the power that will come upon you will be more than the power of Peter in the book of Acts. Inua mkono wako hivyo, sema Mungu Baba, I must obey. I must obey. Sema mara tano tu, I must obey. Retararara. Yetetete masaya. Kwingine utaenda kusoma, nataka usikie hii. Ukisoma chapter 5 iendelea, maandiko inasema one day walipotabiriwa na Hagai wakaambiwa, mkijenga hiyo hekalu basi mtabarikiwa. Maandiko inasema kukaja serikali, kufuta ndio hayuko, kukaja serikali. Listen this, nataka ni kuonyeshe pale vile maandiko inasema. Nisomewe 5:11 to 16. Ezra 5:11 to 16. Nitaanzia tu somewhere. Ezra 5:11 to 16. Haya, msomaji, Ezra 5:11 to 16. Maandiko inasema nini?
11.
Yes.
And thus they returned us answer, saying, We are the servants of the God of heaven and earth, and build the house that was rebuilt this many years ago, which a great king of Israel rebuilt and set up.
Yes. Ehe.
12. But after that our fathers had provoked the God of heaven unto wrath, he gave them into the hand of Nebuchadnezzar the king of Babylon, the Chaldean, who destroyed his house and carried the people away into Babylon. 13. But in the first year of Cyrus the king of Babylon, the same King Cyrus made a decree to build this house of God. 14. And the vessels also of gold and silver of the house of God, which Nebuchadnezzar took out of the temple that was in Jerusalem, and brought them into the temple of Babylon.
Those did Cyrus king take out of the temple of Babylon, and they were delivered unto one.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikueleze, maandiko inasema kukawa na gavana. Wakati walianza kujenga ile hekalu tena, maana tayari walikuwa wameweka msingi. Maandiko inasema gavana akaja akawauliza, mliambiwa na nani mjenge? Mliambiwa na nani mjenge? Wakamwambia ni Mungu ambaye yuko mbinguni na duniani. Halo, wakamwambia ni Mungu yuko mbinguni na duniani. Na maandiko inasema katika maisha yao watu walipokea unabii wa Hagai, basi wakajua tuliambiwa na Mungu tukijenga tutabarikiwa. So nothing can stop us, we must build it. Basi kukaja na sheria kwamba stop, wakasema tuliambiwa na Mungu wa mbinguni na duniani, kwa hivyo tutajenga. Ikawa kesi, wakaendelea kujenga ikiwa ni kesi. Maandiko inasema bahati nzuri kuna kabarua ilikuwa imeandikwa na mfalme anaitwa Cyrus. Bahati nzuri kuna kabarua ilikuwa imefichwa na mfalme anaitwa Cyrus. Ilikuwa inasema wakati watahitaji kujenga, wacheni wajenge. Gavana akakasirika sana, akasema they must stop. Na maandiko inasema King of Persia akakumbuka kitu, ni kama yule mfalme alikuwa ametangulia, kuna kitu alinena kuhusu nyumba hii ya Bwana. Wakapata karatasi imeandikwa. Kumbe Cyrus alikuwa ameongea kitambo, akasema yule atazuia watu hao kujenga kanisa la Bwana nimemlaani. Wakaona kumeandikwa atalaaniwa. Gavana akashtuka na akawaambia, kama mlitabiriwa hivyo na mlinenewa hivyo na mfalme aliyetangulia, endeleeni kujenga. Now listen, the resistance, listen, kilichozuia hekalu la Bwana Yerusalemu isijengwe baadaye kilisubmit. Maandiko inasema hata wafalme wakaleta dhahabu na pesa zao kusema wache tujenge. Na hata sasa ndio unasikia kuna nguvu za Mungu mji wa Yerusalemu. Why? There are people who say Prophet Haggai aliongea, we must follow. Now listen this carefully. There is a prophet in the Bible by the name Jesus. Now, unasikia vile nimesema? There is a prophet in the Bible by the name, not in the Bible. There is a living prophet. Kuna nabii anayeishi milele, jina lake Yesu. Not a prophet in the Bible, a living prophet by the name Jesus,
ambapo anatabiri akisema, my blood, damu yangu,
iliimwaga msalabani. Hello?
ili wewe ukuje. Listen,
Kuna mtu haelewi hii. Listen this. Listen this carefully. Kuna living prophet in the Bible by the name Jesus. Ambapo anasema damu yangu nimeimwaga msalabani. If you come to me, stop sinning, and I will walk with you.
whatever is resisting you, then it must pave way.
Do you know, listen one thing. Siku moja wakati wa corona, mchungaji, not mchungaji, askari akaja akaniambia, do you know, if you continue joking with us, utaumia. Nikamwambia, if I am a servant of God, you will suffer before I suffer. Akaniambia, mbona unaongea hivyo? Nikamwambia, naongea hivyo. Wewe unaongeanga kama askari. If you continue like this, I will suffer. Umeongea kama askari, nami nimeongea kama mtumwa ama apostle aliyetumwa na sauti ya Bwana.
The living God says, if I have to suffer, you will suffer before. Now listen, listen this.
The living prophet, listen, says,
My children, nimewalipia gharama. Come to me, obey me, follow my ways. Now,
chochote kina resist, chochote kinakuwa ni pingamizi. Listen,
it will melt. Itaharibika tukue tambarare, and you must walk out of that. Na listen, kuna siku moja kukawa na kijana mwenda wazimu mahali kunaitwa Masonga Lane. Listen, nasikianga ni wa ukoo, lakini mimi mambo na ukoo niliacha kitambo. Hizo vitu vilitoka kwa akili kitambo, wakati nilisikia there is a living God and all of us we are sons and daughters, na hiyo ikanitoka kwa akili. Now listen this. Nilikuwa Nairobi na ubiri Mutaika. Baada ya crusade nikasikia amekuwa wazimu miezi 2. But the mother, listen, the mother alisema kuna kijana alisumbuliwa area inaitwa Ulinzi. Maana kuna mama huko alileta kiherehere tu, na mimi nilikuwa mchanga kwa neno, nikamwambia you will die, akakufa. Nikafukuzwa. Nilikuwa na small bicycle nikaenda sana. Nilikuwa mchanga kineno. Kwa hiyo nilikuwa hatari, ukinichokoza unaanga na mimi napita. But Mungu akaendelea kunifundisha. Na huku naona huku nimetulia hapa, ukinichokoza nothing. But if people continue talking, they will suffer before I suffer. Now listen this carefully. Kijana nilienda nikamwona ni huyu wazimu amefungwa kama kila kitu, nikamwangalia hivi, nikauliza nini inasumbua mtoto? Kitu ikanikujia, nikamwambia kijana, mzimu ondoka. Akagonga ukuta, damu akapasuka hapa, damu ikatoka. Nikaona ameumia. But that was the end ya wazimu. Saa hii kuna siku anakujanga kuuza vitu pale, anauzanga saa nini, naenda nyumbani weekend. Tulikutana akaniambia you did me well. Nikamwambia nieleze wazimu na kuanga namna gani. Listen this. Akaniambia wazimu ni wazimu. Akaniambia wazimu ni wazimu. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Akaniambia wazimu ni wazimu. Sasa nakaribia kumaliza. Listen this. Kuna uwezekano kwa maisha yako umejaribu kuwa serious na Mungu, serious na Mungu, nothing is working. Nothing is working. James, kuja nikutume and you run faster. Ama mtu mwingine wapi? Mtu amefanya kwa faster, kuja nikutume. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitume irudi. Hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Listen, uko katika wokovu na unasikia ni kwamba kanisa iliyo ndani ya moyo wako ni kama unalemewa. Listen. Listen, today that thing of ni kama inakuondoa, it will end forever. You are not listening to me. Kuanzia leo utakuwa unahisi msisimko wa ajabu katika maisha yako. Hata sometimes unaona ukiabudu kanisa. Listen. Listen. Nataka nione. Unajua kuna watu ambao, listen, na hii maisha ni hatari sana. Hii maisha ni hatari sana. Ikiwa wakati wa Ezra walioamini kujenga hekalu, wafalme waliozuia, gavana aliyozuia, aliingia kwa mfuko akasema hii dhahabu na silver sipeano. The resistance was over. The resistance was over.
And I see in your life, even if there is sin resisting you, even if there is a committee resisting you, even if there is a false prophet resisting you, listen, must pave way. Ni kama hiyo Kiingereza ni ngumu kidogo, lazima ikupe nafasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka niseme hivi tukikaribia kumaliza. Hii inaweza nifanya nilie, but God give me strength. Imekuwa ni kilio changu mwaka kwenda mwingine. Ikiwa kutasikika mtituni, listen. Kutasikika mtituni, listen. Kutasikika mtituni, listen. Imekuwa kilio changu. Ikiwa kutasikika mtituni, sikiliza. Simba wa Yuda Yesu akinguruma.
Mpaka listen, mpaka yeyote ako nyumbani akihisi network ya hapa Yahweh, there is God, there is Jesus.
anasema there is And I like to say this, I like to say this. Inua mikono yako miwili. From today henceforth, hata kwenu nyumbani, kwa barabara, kwa kazi, listen, I'm releasing a new grace. And you will hear people mentioning that you are powerful, that where you worship is powerful, that we are rising, that we are known, that God is working.
Now raise up your hands. Naomba mtu ako na imani asimame. Kama uko na imani simama. Wow! Kunasikika mgurumo katika boma.
Pa, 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 pa. Utanunua vipi tu? Shakalalalalabush.
Ilianda mahali popote utakuwa ukitembea kwa kazi yako everywhere. Now harufu ya power, harufu ya power, there is power there.
Makusokotoba. Shetani alifanya makosa makubwa kuniruhusu nikae hapa na sasa hawezi kuniondoa.
And I shout in fire, no darkness, no power against Jesus, no authority against Jesus. That shall overcome. Power everywhere, in your family power, in your market power, where you walk power, in your husband power, in your wife power, in your family power. Yes! Kila harufu ya dhambi inayomeremeta shambani, inayomeremeta sokoni, inayomeremeta kwa anga yako, inayomeremeta everywhere. Kila harufu ya dhambi na miale ya moto, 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 kila harufu ya dhambi, kila sauti ya dhambi, kila mipango ya dhambi. Oh,
Uko hapa na uko na boss amekuandika. Listen. Uko hapa na uko na boss amekuandika.
I release power, my connection now. You are even coming to the post worship here because there is might God in heaven in the mighty name of Jesus. Ma, oh, nataka nikuambie sasa hivi na kijijini mwangu kuna power. There is power.
Hapa ninaona katika roho kuna hata hapa sokoni kuna watu watakuwa kazi waje Ng'ambo ile kuna Yesu, Yesu mtakatifu. Ng'ambo ile kuna Yesu, Yesu mtakatifu. Tutavuka. Ng'ambo ile kuna Yesu, Yesu mtakatifu. Kwa Kristo wangu, Yesu mtakatifu. Ng'ambo ile kuna Yesu, Yesu mtakatifu. Tutavuka. Ng'ambo ile kuna Yesu, Yesu mtakatifu. Nitajiamulia mwenyewe na nitavuka. Hata wengine wakinichanganya, Yesu mtakatifu. Ninajua kwa moyo wangu, Yesu mtakatifu. Ninajua kwa moyo wangu, Yesu mtakatifu. Ng'ambo ile kuna Yesu, Yesu mtakatifu. Inua mikono yako na useme nitavuka, nitavuka. Inua mikono, nitavuka, nitavuka. Nione utakatifu, nitavuka, nitavuka. In the name of Jesus, nitavuka, nitavuka, nitavuka. Sitadanganywa, nitavuka, nitavuka. Hata wakisema ni kiburi, nitavuka, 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 nitavuka. Kwa moyo wangu, nitavuka. Kwa moyo wangu, nitavuka. Kwa mawazo, nitavuka, nitavuka, nitavuka. Jitangazie kwamba utavuka. Tangaza kwamba utavuka. Tangaza kwamba utavuka. Nitavuka. Hata nikisengenywa, nitavuka. Hata nikisemwa, nitavuka. Determination, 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 determination. The land, the holy land. The holy land, the holy land. Sehemu takatifu. Nitavuka, nitavuka, nitavuka. Tangaza kwamba dhambi zote hautaki, utavuka, nitavuka, nitavuka. Kwa mawazo, nitavuka. Kwa mawazo.
I surrender, nitavuka. Mwambie tu Mungu, I surrender, nitavuka. I surrender, nitavuka. I surrender, nitavuka. I surrender, nitavuka. Inua mikono yako tu. You surrender tu. I surrender, nitavuka. I surrender, nitavuka. I surrender, nitavuka. In the name of Jesus. Oh. Mama, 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 mama. I surrender, nitavuka. In the name of Jesus. The name of Jesus. The only land. The only land. The only land. Nchi takatifu. Nchi takatifu. Nchi mpya. Nchi mpya. Nchi mpya. Anga mpya. Anga takatifu. Anga mpya. Anga takatifu. Anga mpya. Anga takatifu. Anga mpya. Anga takatifu. Anga mpya. Anga takatifu.